Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ndugu zangu waandishi wa habari, leo mmekuja nyumbani, mmetaka ufafanuzi wa jambo fulani ambalo nimeona ni vizuri nikalisemea. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania imekuwa na walezi kadhaa ambao tunawatambua kama walezi kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia tunaye mlezi Mheshimiwa GeorDavie ambaye ni maarufu katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, ambaye anaitwa Nabii Mkuu. Sasa kuna baadhi ya watu wamenipigia simu nyingi wakitaka ufafanuzi juu ya huu unabii mkuu. Nikasema basi ni vizuri nilisemee jambo hili kwa sababu jumuiya yetu ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na ni jumuiya ambayo inaheshimu kila mmoja imani yake na dini yake. Na tunaposema au wanaposema au anapoitwa kuwa ni nabii mkuu, je, anaitwa kwa istilahi ipi? Istilahi yetu sisi Waislamu au istilahi yao ndugu zetu wa Kristo? Kwa sababu kila watu wana istilahi zao katika swala la unabii. Sisi kama Waislamu tuna istilahi zetu. Kuna nabii, kuna rasulun. Tunaposema nabii katika Uislamu ni mtu ambaye aliyepewa utume lakini hajakalifishwa ule ujumbe aliopewa kuufikisha kwa wengine, lakini ni mtume kama vile Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam, anaitwa Nabiullahi Adam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alichopewa hajalazimishwa akipeleke kwa wengine. Alafu kuna mwingine anaitwa rasulun. Rasulu ni mjumbe. Sasa rasulu ni yule ambaye amepewa utume akalazimishwa aufikishe huo ujumbe kwa wengine. Kwa hiyo kuna mwingine anaitwa nabiyun wa rasulun, yani mtume na ni mjumbe ambaye amekalifishwa kufikisha ujumbe huo. Sasa nilikuwa nataka niwaambie Waislamu kwamba sisi katika istilahi zetu na katika imani zetu kama Waislamu, la nabiyya ba'da Muhammadin, hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaona wenzetu wa Kristo, tunawasikia siku zote kuna manabii, kuna mitume. Sasa ni vizuri tukasoma vizuri kwamba haya ambayo wenzetu wanajinasibisha nayo yapo katika vitabu vyao, hayapo kwenye vitabu vyetu. Sasa kama yako kwenye vitabu vyao, tunawaacha na vitabu vyao kwamba kuna manabii na mitume. Tukija kwetu katika Uislamu, hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona kwamba ni sala tu la kufahamu mambo haya na kuheshimiana vizuri. Mfano katika Biblia tukisoma Waefeso 4 mstari wa 10. Na Biblia yangu hapa wanaisoma isoma kama wanavyosoma kina Mazinge na wengine, na mimi wanasoma Biblia sana. Sasa ukisoma katika Waefeso 4 mstari wa 11 inasema kuhusu Yesu, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Hiyo ni Waefeso 11 4:11. 4:11 inasema hivyo. Na ukiangalia pia hiyo Waefeso 4 katika Biblia ya Kiarabu inasema wa huwa a'ta al-ba'dha an yakunu rusulan wal ba'dha anbiya wal ba'dha mubashirin wal ba'dha ru'atan wa muallimin. Wa huwa a'ta al-ba'dha, naye alitoa baadhi, yani Yesu, ayakunu rusulan, wengine kuwa ni wajumbe, yani katoa katika watu wake, wanafunzi wake, wengine amewatuma kuwa wajumbe, wal ba'dha anbiya, na wengine akawatuma kuwa ni manabii. Sasa unabii huu una tofauti na unabii wake mwenyewe Yesu alayhi salatu wasalam. Wal ba'dha mubashirin, na wengine ni wainjilisti. Mubashirina ni wale wainjilisti. Wal ba'dha ru'atan, na wengine kuwa ni wachungaji, wa muallimin, na wengine kuwa ni walimu. Yesu aliwatoa. Sasa ukiangalia unabii unaotajwa na ndugu zetu wa Kristo ni unabii kwa mujibu wa vitabu vyao, kwamba sisi kama Waislamu hatuna sababu ya kupata shida juu ya mtu kuitwa nabii au kuitwa nabii mkuu. Sisi kama Waislamu si katika imani zetu juu ya hayo, lakini ni katika imani zao wao. Sasa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inapokea watu wa imani zote, kwa kila mtu kwa mujibu wa andiko lake. Sasa ukiangalia pia katika Mathayo 23:34 pia inasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Hiyo ni Mathayo 23:34, ambayo kwa Kiarabu ukisoma pia hiyo Mathayo inasema lidhalika ha ana ursilu ilaykum anbiya wa hukama wa kataba. Kutokana na hilo mimi ana ursilu ilaykum, yani Isa ibn Maryam au Yesu anasema mimi ninatuma kwenu anbiya, manabii, wa hukama, na watu wenye hikma, wa kataba, na waandishi. Kwa hiyo utaona kwamba istilahi ya unabii kwetu sisi Waislamu na wenzetu wa Kristo tunatofautiana. Kwa maana unabii unachukuliwa kwao ni kama wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, watumishi wa Yesu. Sasa hili sisi kama Waislamu hatuna sababu ya kutukwaza kwa sababu si letu. Hili ni jambo la imani yao. Kwetu sisi tukija katika Uislamu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika Surat Al-Ahzab aya ya 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammadi baba wa yoyote katika nyinyi, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, na yeye ndiye mtume wa mwisho, amehitimisha utume. Hakuna utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio imani ya dini ya Kiislamu. Na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akaja kujieleza aliposema, mathali wa mathalul anbiya kamathali rajulin bana daran fa atammaha wa akmalaha illa mawdi'a labina. Mathali wa mathalul anbiya, mfano wangu mimi Muhammad na mfano wa mitume wengine, kamathali rajulin bana daran, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyejenga nyumba, fa atammaha wa akmalaha, akaitimiza ile nyumba na akaikamilisha vizuri kabisa, illa mawdhi'a labina, isipokuwa sehemu moja tu ya tofali ikawa iko wazi, haijakamilika. Faja'ala an-nasu yanzurunaha wa yata'ajabuna anha, ikawa watu wanatazama lile jengo, ile nyumba, huku wanashangaa, nyumba nzuri lakini kuna tofali pale halijakamilika. Sasa Mtume anasema fa ana mawdhi'u labina, mimi ndiyo mahala palile tofali. Jitu khatamtu al-anbiya, nimekuja kuhitimisha utume. La nabiyya ba'di wala rasul, hakuna mtume baada yangu wala hakuna mjumbe yoyote atakayekuja. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mujibu wa imani za wenzetu wa Kristo uko utume.
Ambao tunaona katika Biblia Yesu anawapa watu wake huo utume. Sasa watu watapoitwa manabii kwa imani za wenzetu, au kama huyo ambaye anaitwa nabii mkuu kwa imani za wenzetu, sisi kama Waislamu hatuna sababu ya kukwazika kwa sababu si imani yetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo Mheshimiwa GeorDavie ambaye anaitwa kama nabii mkuu, anaitwa nabii mkuu kwa imani za wenzetu, si kwa imani zetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo na kila mtu ana imani yake. Sisi kama Waislamu tutaendelea kuwa na mahusiano na watu wa dini zote na watu wa imani zote, na kwa kadri ya mtu anavyojiita au anavyoitwa na kutambulika kwa nafasi yake, lakini kila mmoja atabaki na imani yake. Kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna watu wa madhehebu mbalimbali. Kuna mabudha mule, kuna watu pengine la dina lahum, hawana hata dini, kuna watu wa namna mbalimbali wengi tu, sijui Bahai wengi tu, madhehebu mbalimbali. Lakini lengo letu si dini mseto, si kuwaleta pamoja katika ibada ya pamoja, hakuna jambo hilo. Hatutawaridhia na wala hawataturidhia juu ya jambo hilo. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatawaridhia Mayahudi wala Manasara mpaka muweze kufata mila yao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaridhia na wao hawawezi kuturidhia, kwa maana hakuna dini mseto hapo. Kila mtu ataabudu kwa namna yake, isipokuwa tunachofanya ni kuleta mahusiano ya kibinadamu, kuishi kwa pamoja, kupeana amani kwa pamoja. Na ndio maana tuna madaktari wa namna zote, Wakristo, Waislamu, tuna walimu wa namna zote, Wakristo na Waislamu. Wala huwezi ukasema kwamba nataka nisomeshwe na huyu Muislamu tu au Mkristo tu, au nitibiwe na Muislamu tu na Mkristo tu, au damu yangu yeye mgonjwa wangu atiwe damu ya Muislamu mwenzangu au ya Mkristo mwenzangu. La, mambo yale ya insania ambayo Uislamu umeelekeza ndiyo ambayo yanawaleta wanajaimati pamoja, ni mambo ya kibinadamu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.